Ndugu waandishi wa habari, tumeitana hii leo tuzungumze nanyi kidogo kuhusiana na athari za mvua zinazoendelea kunyesha. Kwa Dar es Salaam ni kweli kwamba barabara nyingi zimeharibika, lakini waombe sana Watanzania wa Dar es Salaam tuendelee kuwa na usikivu wakati huu wa mvua nyingi, na kwamba tunajipanga ili tuweze kuingiza magreda soon mara baada ya mvua hizi kupungua. Lakini jambo zuri, muda sio mrefu, kwa maana wiki hili barabara zifuatazo zitatangazwa ili kupata wajenzi. Katika wilaya ya Ilala, jimbo la Ilala peke yake, barabara zipatazo kilomita 20.9 zitaanza kujengwa, lakini kwanza zitatangazwa katika mfumo, na niwaombe wale wote ambao wana makampuni yenye heshima waweze kuziomba kazi hizi. Kariakoo itakuwa kilomita 7.8, Upanga kilomita 4.6 na Ilala kilomita 8.5. Wakati jimbo la Ukonga, barabara kubwa ya Banana Kitunda Kivule Msongola itajengwa kwa kiwango cha lami kwa kilomita 12.95 .97. Na hapa ni waombe sana wale wote wana Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam wenye makampuni mazuri ya heshima waombe kazi hizi kwa haraka. Lakini vile vile pia tuna jimbo la Segerea litakalojengwa kilomita 13.49 na barabara zake ni Barakuda cha Ng'ombe Maji Chumvi, Majumba Sita Segerea, Tabata Mawenzi Kisiwani, Kiwarani Community Roads pamoja na Migombani kwa kilomita 1.5. Jumla kwa wilaya ya Ilala zitakuwa ni barabara zenye urefu wa kilomita 55.3. Lakini zaidi pia tuna majimbo mengine au wilaya zingine. Upande wa Kigamboni ambako nako barabara zimeharibika sana, barabara ambazo muda sio mrefu zinatangazwa kwa ajili ya kupata wakandarasi ni kule Kibada na Tuangoma, barabara kama ya Furu Shangwe, Gofingo Shangwe Road, Kibada Plot Road, Lingia Nyakwale Road, Geza Ulole Mivumoni Road, Geza Juu kwa kule Geza Ulole, lakini Mwongozo, Pengo Simba, Dege Mbutu, Atani Dege Road, Machava Njama Road, Mtaa wa Maji. Kule Feri kuna barabara ya Orasa, Mzee Msomi, Polisi pamoja na barabara ya Machava. Lakini Vijibweni kuna barabara pia ya Kibugumo Darajani, Mloka pamoja na daraja la Mea Vijibweni Hospital, Upendo Vijibweni Center. Hizi ni barabara za kule Kigamboni ambazo zitakuwa na urefu wa kilomita 42.11. Yote haya tumeamua tuyaseme ndugu zangu, ili wakati huwa mvua nyingi wananchi wasije kaona kama serikali imelala. Hizi ni barabara ambazo wakandarasi wazuri waanze kujiandaa kuziomba haraka iwezekanavyo. Lakini zaidi pia kwa Kinondoni, Kinondoni peke yake tuna barabara za kilomita 48.33. Tuna barabara nyingi hapa ambazo kule Kinondoni tuna barabara ya Madale Wazo Tegeta ambako zitajengwa nyingi tu pale. Lakini zaidi pia kwa kule Kinondoni pia kuna barabara zingine. Kwa mfano tuna barabara ya Nakalekwa Bwawani Road kilomita 7.3. Tuna barabara ya Umoja Road, Mivumoni Road, Tegeta Polisi, tuna Binti Matola, tuna Amiri, tuna Mahakama, tuna Togo. Zote hizi pia zitajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini tuna Ubungo. Ubungo barabara kubwa ni barabara ya Mbezi Msumi ambayo itakuwa na kilomita 9.8. Tuna Goba wa Korea kilomita 7.7. Tuna Hongodo Shija Road kilomita 4.1.
Makoka Road kilomita 4 na barabara zingine nyingi. Jumla Ubungo barabara ambazo zinatangazwa, bila kusahau barabara ya Ukombozi Kinyamwezi kilomita 5, bila kusahau barabara ya Suka Road kilomita 6, bila pia kusahau barabara ya Melenia kilomita 3, lakini zaidi pia bila kusahau barabara ya Seik Buf Road, jumla ni kilomita 52.26. Lakini zaidi pia Temeke tuna jumla ya kilomita 52 ambazo nazo hizi zinatangazwa haraka sana ili ziweze kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Barabara hizi zinapatikana katika kata zifuatazo: kuna Mbagala Tuangoma, kuna Yombo Vituka kule, kuna Keko Taifa Road, kuna Kurasini, kuna Temeke, kuna Tandika, kuna Buza Chamazi. Zote hizi zitajengwa kiwango cha lami. Jumla ni kilomita 252. Kwa hiyo wananchi wanaweza kukaa na kujiuliza, wakati huu wa mvua nyingi, mbona barabara zimeharibika sana? Kwa nini hatuchukui hatua? Ni kwa sababu tunataka zitengenezwe kwa kiwango kikubwa cha lami ili kuondokana na adha kubwa kwa Watanzania wenzetu ambao wanaishi huko pembezoni. Lakini jambo la pili, sasa hivi kuna bomoa bomoa inaendelea pembezoni mwa mto Msimbazi. Kianzia kule Jangwani utakuta kuna bomoa bomoa. Zitabomolewa nyumba nyingi ambazo nyumba hizi ni baada ya wakazi wengi kulipwa fidia. Tayari tumekushalipa fedha zaidi ya bilioni 50, fedha ambazo wananchi wanapisha mradi mkubwa wa uboreshaji wa kingo za mto Msimbazi, ujenzi wa miundombinu ya kisasa mingineyo. Lakini zaidi, kwa kuwa Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, tutapata pia viwanja vya kutengeneza sehemu nzuri za vivutio vya kitalii, lakini zaidi pia hata hoteli ambazo zitakuwa ni sehemu ya kuvutia mji wetu wa Dar es Salaam. Naomba nitoe rai kwa wale wote ambao wamekushalipa fidia, msiende tena kujenga kwenye maeneo ya mabonde ambako kesho mtavamiwa na maji na mwisho wa siku kuwa karaha na sio kuwa raha. Tumieni fedha kidogo mlizopata kwenda kujenga kwenye maeneo mazuri, maeneo ambayo hayana migogoro, na tumewaweka kuwa wilaya wote kuhakikisha wanawasaidieni kupata viwanja vizuri ambavyo havina mgogoro. Na kwa wananchi wote ambao kwa sasa bado wako mabondeni, tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu mvua hizi bado zipo, na imekadiriwa kwamba hali hii ya mvua inaweza ikaenda kwa si chini ya miaka 3. Kwa hiyo inawezekana mwaka huu usipate madhara, lakini mwakani ukapata madhara. Kuna baadhi ya barabara ambazo pia zimeharibika, barabara kama za zinazoelekea Masaki, Oysterbay, Mikocheni, Mwenge, Millennium Tower, kutoka barabara zile za Rose Garden. Naomba niwahakikishie wana Dar es Salaam kwamba mara tu baada ya mvua hizi kupungua, zipo barabara ambazo zitaanza kujengwa upya kabisa na zipo barabara ambazo zitawekwa viraka kwa sababu bado zingine ni salama. Ukienda kule Chole Road, ukienda barabara za Haile Selassie, utaona bado zina makorongo makubwa sana. Hizi barabara zote ni wape uhakika kwamba very soon baada ya mvua kupungua kidogo zitajengwa vizuri na tutaondokana na karaha ambazo zipo mpaka sasa. Na jambo jingine la muhimu ndugu zangu, kuanzia tarehe 19 mwezi wa 4 tutaanza ziara katika mji wa Kigamboni na Ilala. Ilala kwa majimbo matatu, jimbo la Ukonga, jimbo la Ilala pamoja na jimbo la Segerea. Lakini zaidi pia tutaandamana na watu wa TARURA pamoja na watu wa TANROADS ili kuhakikisha zile barabara ambazo tunaweza kuzitibu kwa sasa pamoja na mvua nyingi zinazoendelea, magreda yatafanya kazi hiyo haraka iwezekanavyo ili kunusuru maisha ya Watanzania. Tarehe 19 Mkuu wa wilaya ya Kigamboni atawahabarisha mahali ambapo mkuu wa mkoa atakuwepo kwa kukagua miradi pamoja na kuzungumza na Watanzania. Wale wote wenye migogoro ya ardhi pamoja na migogoro mingineyo, basi wafuate tamko hili la ufanyaji wa ziara na tukutane Kigamboni tarehe 19 mwezi wa 4 2024. Lakini pamoja na hili, niwape pia tahadhari. Dar es Salaam ni mji mkubwa. Wakati huu tunapojiandaa kuanza biashara masaa 24 kwa kukamilisha soko la Kariakoo, timu zetu zipo kwenye mazungumzo sasa kwenye vikao vya awali, taasisi za fedha, vyombo vya ulinzi na usalama, wasafirishaji, wafanyabiashara wote, TANESCO, DAWASA pamoja na mamlaka zingine zote, tunakamilisha modo yetu ambayo itatusaidia kulaunch biashara sasa kwa muda wa masaa 24. Tunafahamu kwamba wapo wafanyabiashara wanaotulalamikia sana kwamba biashara zao haziendi masaa 24. Na tumo viongozi na watumishi wengine wa umma ambao tunasumbua wafanyabiashara hao ama kwa kutaka rushwa ili waweze kuendelea na biashara. Tumeshakaa na wakurugenzi, tutaleta mfumo mpya ambao utatusaidia tutakapotoa leseni. Leseni hizo zitamsaidia mfanyabiashara kufanya biashara zake kwa masaa 24. Kwa kuwa Dar es Salaam ni mji wa kibiashara, zipo baadhi ya sheria zitakazopitiwa upya ili kumpa uhuru mfanyabiashara wa Dar es Salaam kufanya biashara zake kwa masaa 24. Hali ya ulinzi na usalama imeendelea kuboreshwa, lakini hatujajisahau. Mahali popote penye vijana wadokozi wameendelea kushughulikiwa, penye vijana majambazi wameendelea kushughulikiwa, na sasa askari wetu na vyombo vyote vya usalama viko timamu kuhakikisha kwamba Watanzania wana Dar es Salaam wanalindwa kwa masaa 24. Pamoja na hili nihitimishe kwamba kwa kuwa Dar es Salaam kuna watu wengi, usafi mkoa wa Dar es Salaam ni jambo la lazima. Na kwa mantiki hiyo tutafanya pia ziara ya kukagua baadhi ya maeneo nyeti ili kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanakuwa ni safi, tusije tukaleta magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na magonjwa mengineyo. Niwatangazie maafisa watendaji pamoja na wenye viti wote kuhakikisha wanaanza haraka msimamo wa kutumia makundi mbalimbali kama mabalozi wa ufanyaji wa usafi katika mkoa wetu. Kipindupindu ni sumu, kwa hiyo hatutaki kukiona kikiwepo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Njia pekee ya kukiepusha na kuzuia ni ya kufanya usafi wa nguvu katika maeneo yetu. Nitakapofanya ziara katika maeneo hayo, nitaendelea kusisitiza masuala ya usafi, kwa sababu usafi nao ni kivutio cha utalii, lakini vile vile ni kivutio cha kuweka mji wetu vizuri. Kwa wale wote walio pembezoni mwa barabara kuu, kwa mfano Nyerere Road, Mandela Road, barabara za kwenda Tegeta, tutakutana nao kwa kikao kikubwa ili tupange namna ya kutengeneza maeneo yaliyo karibu na barabara kwa kupanda miti mizuri pamoja na kutengeneza garden nzuri kutoka mjini kwenda airport na kutoka mjini kwenda Tegeta, kutoka Mwenge kwenda Ubungo, lakini na barabara zingine nyingi tuweze kuzitengeneza mithili ya barabara kadhaa zilizopo katika mji wa Kigali. Zoezi hili litakuwa ni pamoja na kupendezesha mji wetu, itakuwa ni pamoja na kupaka upya rangi majengo yote yaliyo karibu na barabara, itakuwa ni pamoja na hata kuondoa baadhi ya vibanda banda barabarani vinavyochafua mji wetu. Hii itafanyika bila kuathiri wafanyabiashara walio kando kando ya barabara. Na baada ya kusema haya, ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana, lakini zaidi tuendelee kujiandaa.
Tarehe 26, siku yetu muhimu sana mwezi huu, lakini pamoja na kwamba ni siku muhimu, tutapeana utaratibu wa namna ya usherekeaji wa siku hiyo muhimu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi iendelee. Tuendelee kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiye mtoa mafedha haya ambayo atakwenda kujenga barabara ambayo pia ni matokeo ya walipa kodi wa Tanzania. Na katika hili tuendelee kuwaasa Watanzania wote kulipa kodi kwa moyo mweupe ili Mheshimiwa Rais aendelee kutekeleza miradi hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.